Lakini hatari ndo hiyo. Hayo ndiyo mambo. Wanawake wangapi hivi sasa wameacha shughuli mbalimbali za kufanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Wana masaluni sasa, wanakaa kwenye masaluni kwa mitindo mbalimbali ya kuuza sehemu zao za siri. Imekuwa sasa vile vile wanaweza kuwatengeneza ndevu wanaume na nywele pamoja na sharubu, na ukitaka na gharama ya kutengenezwa sehemu zingine za siri vile vile ipo. Kwa hiyo mwanamama amkamata mwanamme sehemu ya siri na akiondosha baadhi ya mambo yalikuwemo kwenye sehemu za siri, na huku makisi si mumewe huyo, wala hahusiki naye, hafai kabisa, ni haramu kuyafanya hivyo kwake yeye, lakini mradi wapate pesa. Wangapi na wangapi tunawaona wako katika saluni zao, mtu ayuko kwenye saluni anamkata mwanamme, halafu anaambiwa lete 500 ya nyongeza. Baada ya hiyo alivyofanya kazi yake kuna 500. Hiyo 500 ya nini? 500 ya kupanguswa panguswa na kubusiwa busiwa. Ndio maana ukaona baadhi ya wanaume sasa wamehamia katika saluni ambazo wanawake wapo. Katika miji zishafika, hapa Zanzibar zipo tele, usitake nikutajie pahala gani kabisa. Unamkuta mke ana tena. Ramadhani iliyopita nilipita katika hizo sehemu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamaa anapigwa vikofikofi hivi, kashamalizwa kufanywa shaving, anapigwa kikofikofi, halafu inakuja na vibusubusu hivi vya muda muda. Hii ndiyo hatari. Wanawake hao washawafanyia mabaya mangapi wanawake wenzi.